Msikilizaji wangu, ni Jumatatu nyingine hapa tunakutana tena kwenye kipindi ya Accountability Monday. Siku nzuri tu, hali ya hewa si mbaya sana. Kuna wale wameingia hapa studioni wanasema mimi maji ya baridi, wale wameingia wanasema maji ya moto ndio hapo tunaingia. Karibu sana kwenye toleo lingine la Accountability Monday hapa kwenye Amka na Mtaa, ambapo leo tunachambua mada nzito zaidi, power, promise and pressure for the sake of Kenyans stability. Ndio swali ambalo tunauliza hapa. Kuna power, promise na pressure. Is it for the Kenyans stability? Katika kipindi cha leo tunachunguza mizani ya mamlaka humu nchini na nani aliye na nguvu zaidi ya kweli. Je, ni ahadi zinazotolewa na viongozi wetu zinatimizwa kwa nia ya kulinda taifa au ni mikakati ya kisiasa ya muda mfupi tu ambayo inatumika pale? Na tunapozungumzia pressure, ni nani anaibana serikali sana? Wananchi, asasi za kiserikali au mfumo za kimataifa? Nani anatoa hii pressure sana kwa serikali? Wakati ya kisiasa inaonekana kuwa na migawanyiko ya deep state, migogoro ya kiutawala na vile vile maamuzi yanayowagusa wananchi moja kwa moja. Leo hii tuna hoji kwa kina zaidi na tukipenda kujua, je, nguvu ya madaraka inahakikisha udhabiti na inaleta mgawanyiko zaidi? Niko hapa na Bwana Nelson Mandela ambaye ni anaitwa mchambuzi wa masuala ya kisiasa, sawa na Bwana Fred Kaemba ambaye pia ni political commentator. Karibuni sana katika studio zetu asubuhi ya leo.
Asante.
Shukran.
Najua mmetokea kutazama tazama mechi za Harambee Stars, ndio excuse ambayo mmeingia hapa na watu wote tulitoka huko tumechoka, jamu ilikuwa. So Kaemba anakuja hapa anasema damu imechoka, sijui nguvu imekuwa aje. Katika swala tatu ambalo tunazungumzia hapa, pressure, mamlaka na vile vile promises. Mambo matatu ambayo tunakuja kuzungumzia hapa, nguvu ya madaraka. Kwa mtazamo wako Bwana Kaemba, tukianza na wewe. Je, rais ana mamlaka halisi ya kuendesha nchi au kuna mikono fiche ndani? Katika serikali ya Uhuru Kenyatta mlikuwa mnaita deep state inayoathiri uongozi wa nchi.
Wacha niseme hivi, kikatiba rais ana mamlaka ya kuendesha nchi na kufanya maamuzi yake kama mtu binafsi, na rais pia ako na cabinet ambayo pia inaweza mkosoa ikamwambia hapa tufanye hivi na hivi, wanaweza kuja na jambo mwafaka la kusaidia jamii.
Ndio.
Na rais pia ako na asasi zenye zinasaidia serikali kama bunge na koti.
Ndio.
Pia wanaweza sema, mnaweza amua kisha koti iseme hapana, hapa hamkufuata sheria. Na pia kuna bunge inaweza sema, inaweza pitisha mswada ambao labda huu mswada unaweza finya rais kutoa, inaweza punguza mamlaka ya rais kwamba bunge ilisema hii na ilipitisha hii.
Ndio.
Kwa hivyo rais amefanya kinyume na bunge. Ama amepitisha koti, mtu ameenda kotini wamesema hii ni kinyume cha sheria, koti ya katiba yetu hairuhusu.
Ndio.
Na mwenye amepewa mamlaka kwa nchi kwa kutafsiri mambo ya sheria ni koti.
Kwa hivyo unasema Kenya hakuna deep state.
Sasa ile ambayo unaweza fanya labda ile tunasema executive orders.
Ndio.
Hizo labda anaweza fanya kwa kama kuna hatari ama kama kuna hitaji. Kwa mfano vile Uhuru alisema sasa hakuna kutoka Nairobi, hakuna kuingia miezi mitatu, haya saa 1 mtu mwe kwa nyumba, saa 10 na hiyo ni executive orders.
Ndio.
Kwamba kuna hatari imetokea na lazima rais act.
Ndio.
Unaona? So yeye anafanya kazi lakini ako na uwezo kikatiba kuamua jambo. Lakini sasa tena kuna vile ikiumiza mwananchi, kuna vile watu wanaweza, kuna mianya ya watu kulalamika.
Ndio.
Ya kama kwa mfano kama Kibaki alipochukua akasema free primary. So hakuna mianya ilikuweko ya kusema unaenda kupinga free primary. Unapinga aje?
Ndio.
Yaani hakuna sababu. Haya vile alisema CDF pesa ipeanwe kwa maeneo bunge.
Ndio.
Hakuna mtu alienda akasema zuia CDF kwa sababu kila mtu anaita walikuwa ndio wamechoka na mambo ya haram.
Lakini CDF haikuletwa na rais, ililetwa na mbunge fulani. Rais ndio ali implement. Alikuwa kulikuwa na good political will ya kuimplement CDF.
Huyo ilikuja CDF ile inajulikana ni kwamba ilianzwa na Kibaki.
Ndio.
Kwa sababu wakati huo ndiye alikuwa rais.
Ndio.
Na kwa mara ya kwanza kabisa tukaona wabunge wakiwa na pesa mpaka wakashindwa kufanyia kazi, wengine wakarudisha.
Wakarudisha pale kwa treasury.
Wakarudisha wakasema sasa sisi hata hii kazi. Na kwake hakuna hata wells, hakuna ni path route, hata hakuna njia za kupita.
Ndio. Ndio.
Hakuna shule za matope na anasema hana kazi ya kufanyia.
Mm.
Ilikuwa ni aibu kubwa sana.
Unajua naye haikuwa na mikakati nzuri ya kuweza kujua hizi pesa zinafanyiwa nini na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo tusiwalaumu sana.
Sawa.
Tusiwalaumu sana. Watu kuja, acha nikuje kwako bwana Mandela.
Yes.
Khaemba anasema kwamba Kenya hamna deep state. Kwa hivyo anasema rais ndiye yuko na mamlaka ya kuamua nini ambacho kinafanyika. Je, ni nini ambacho kinachangia ukosefu wa uwazi kwenye baadhi ya maamuzi ya serikali?
Nataka kutofautiana naye kidogo. Kuna deep state. Sababu ukitaka kujua kuna deep state na kuna gatekeepers wa deep state.
Ndio. Mhm.
Ukiangalia 1975, wakati unakumbuka JM Kariuki. JM Kariuki alikuwa rafiki sana wa aliyekuwa rais wakati huo hayati Jomo Kenyatta.
Daniel Moi. Ndio. Umesema 19?
1975 huko nyuma.
1975.
And ukiangalia 1970s, so 1975 ndiye akaja, 1973 akaja akafa, na kulingana na yale ambayo ilikuwa.
Ndio. Ndio.
Na the reason why JM Kariuki alikufa ni sababu ya alikosana na gatekeepers wa presidency.
Ndio. Wale wa ndani wa president sasa.
Gatekeepers. Yes. Sio president mwenyewe.
Wale
Unajua watu exactly.
watu ambao wanaamua kama utafikia Khaemba ama utamfikia.
Exactly. So wakati alitofautiana na gatekeepers wa presidency, hapo ndio kifo chake kilitokea.
Ndio. Gatekeeper.
So the so-called deep state in this country wako na wings tatu.
Ndio.
Wing number one, they are local deep states and they are international deep states.
Mhm.
International deep states ndio wanataka kugundua. Unajua hata kama tulikuwa colonized, we are still under some powerful colonies whereby unaenda na ideas zao.
Ndio. Mhm. Ndio.
Lazima ukue, ukikataa uko mashakani, uko na shida.
Ukikataa inakuwa ni mashida. Mhm. Ndio. Mhm.
So as you look at things currently, hata deep state wenyewe uko sana.
Ndio. Mhm.
Wanajua mahali penye interest zao na interest za nchi zinalae.
Zipo. Mhm.
Ukiangalia wakati huu kitu inasumbua William Ruto, ako na mgogoro ya kindani.
Ndio.
Sio yeye mwenyewe na wananchi, ilianzia ndani ya nyumba, ukumbi ambayo yuko.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hapo ndio shida yake ilianzia. Wakati huu inaanzia ndani.
Unasema vita hivi vyote vinaanzia ndani.
Hakuna vita inaanzia nje.
Ala. Mhm.
Vita inaanzia ndani.
Ndio.
Watu wanatofautiana kimawazo, kifikra.
Ndio. Mhm.
Alafu wakishatofautiana, hapo ndio wana shape public opinion.
Mm.
Unakuta kama wengine wanaanza kuambia public iko hivi na hivi, iko hivi na hivi.
Mhm. Ndio.
Hiyo tofauti ndio ilileta Rigathi Gachagua akawa impeached, akabanduliwa ofisini sababu ya tofauti ambao walikuwa nayo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Kwa hivyo unasema Rigathi Gachagua alikuwa anataka kuja karibu, wengine hawamtaki kuja karibu.
Sio kitu iko ni interest.
Yaani kwa mfano kitu kama hiyo tuseme hivyo. Ndio interest zake.
Deep state ndio walileta hao watu, the so called gatekeepers of the deep state, ndio waliona interest zao ni kama Rigathi Gachagua hana interest zao.
Ndio. Mm.
So they had to clean the swamp.
Atawamaliza. Mm. Ndio.
Cleaning the swamp by removing Rigathi Gachagua.
Mm.
Kile ambacho kiko wakati huu, lakini kile ambacho kiko ni rais ameshindwa pia kufanya kazi.
Ndio.
Unajua hao deep state pia wanajua wananchi wanasema nini na nini inataka kuendelea.
Ndio. So rais akinyamaza, rais akitoa makucha watanyamaza.
Hawezi kaa tu kwa rais akitoa makucha, anatoa makucha akienda wapi? Si ameshindwa kuongoza, anatoa makucha nini? Simba kibogoyo haezi kimbiza.
Lakini nani alipewa sword?
Simba kibogoyo haezi kimbiza kifaru.
Nani alipewa sword? Khaemba ametuambia rais ndiye alipewa sword. Rais ndiye alipewa katiba. Rais ndiye alipewa, kuna vitu vitatu ambaye yeye hupewa: katiba, sword na nini nyingine hii ya tatu.
Anapewa sword na katiba. Hizo ndio muhimu, vitu muhimu.
Ndio, sword na katiba. Hizo ndio na ile emblem ya serikali.
Hiyo tu.
Hiyo vitu ambavyo anapewa hapo, anaambia sasa wewe ndio hii, wewe ndio hii serikali ni yako.
Ongoza.
Mbona asitumie hiyo kisu? Maanake mara nyingi ametuambia, kwani mnafikiri nilipewa nini? Nilipewa kisu.
Wakati huu rais anatumia kisu, by the way. Alisuspend constitution.
Ndio.
Ndugu Khaemba agree na mimi kuhusu jambo hilo. Ruto amesuspend the constitution, is using the sword.
Ndio, anatumia kisu.
Watu wanakufa, anaua, sword ndio inaua Gen Z.
Is using the sword now. Ala.
Sword ndio inatoa amri ambayo sio sawa, ambayo inakeukia katiba.
Khaemba, kabla tuchukue break fupi, unadhani nani ana nguvu zaidi ya kuendesha nchi? Ni rais, ni deep state au ni bwenyenye wa kisiasa?
Rais ana nguvu. Kikatiba rais ako na nguvu. Ile watu ambao tuko nao
Kikatiba.
Ndio, kikatiba.
ni unknown.
Mhm.
Anonymous.
Unknown individuals wale wako na influence kwa rais.
Ndio.
Lakini kikatiba rais ndiye ako na nguvu. So our unknown Ni kama vile unaweza enda mahali wakati wa harambee unakuta umechangiwa kwenda kwa shule, okay?
Mhm.
Umechangiwa kwenda kwa shule, mtu mmoja amesema hata mimi mwaka hii yote msiguze, nimepeana.
Ndio. Mhm.
So ukirudi unakuanga slave wa huyu mtu.
Mhm.
Akikuita hata anakohoa tu unakuja mbio. So hawa vile ndugu amesema kuna wale wa hapa na wale wa Ulaya, ni ukweli, lakini rais ako na mamlaka bado.
Ndio.
Kwa sababu ninakumbuka tukiwa wakati wa enzi za Moi, mpaka tulikuwa tumeambiwa sasa hatuwezi kukopa tena. IMF, sijui World Bank ilikuwa imesema mmepita kiwango ya kukopa.
Ya kukopa, ndio.
Lakini wakati Kibaki aliingia akaona okay, hawa US na huku na Europe hatuna biashara mzuri sana, tumekopa sana. Yeye akaenda East. Wakati ameenda East akakuta kuna marafiki wengine, kuna China, kuna Japan na wamekubali kufanya naye kazi. Do you know alinyamaza hata licha ya kuwa alikuwa mgonjwa, lakini alikaa one full year hajawahi enda nchi nyingine. Yeye amekaa tu State House anafanya kazi yake.
Ndio.
Lakini ameimplement free education, ameimplement hiyo CDF unasema juu yake.
Bila pesa.
Mhm.
Na amefanya, amenunua, unaona amechange Land Rover 110, ameleta Land Cruiser.
Ndio.
Ametoa Mercedes Benz, ameleta Prado na Musso. Kwanza tulianza na Musso.
Tulianza na mso.
Musso ikakuwa hii ni comfortable, sijui inakunywa sana.
Mhm.
Wakasema tuende na Prado. So wajamaa wakaona hii biashara inaenda. Hii magari si ndio tunawapea. Hii nini si ndio tunawapea. Sasa kama ametoa hii misaada yote tutafanyaje? Si ilibidi wa compromise.
Mhm.
Kwa sababu ndio maana nasema rais ako na mamlaka ya kutoa uamuzi ambao anaweza kusacrifice aseme wache kiumane, nafanya the right thing.
Mhm.
Na wale wa jamaa waangamie.
I'm doing the right thing at the right time. Ndio.
Hata ni vizuri aseme heri tukosane na hawa na nikubalie na wananchi.
Ndio.
Maana wananchi wanaweza nipea nafasi nyingine.
Mhm.
Lakini ukisema ukubaliane na hawa ukosane na wananchi uko na shida, kwa sababu mwananchi sasa si mtu wa kuita kwa meza.
Ndio.
Au mnaweza itana kwa meza mkasalimiana ukawapea hundi za pesa wakawachana na wewe.
Ndio. Mhm.
Lakini mwananchi huwezi. Unaona environment imeshindikana. Environment unaenda umepangia watu 100 unakuta watu ni 1000.
Ndio.
Ile pesa uko nayo inaanza kupea watu 50, unapea mtu 50, 100 haitoshi.
64 shillings each.
Mpaka wanasimama wanaonyesha wanasema sisi hatujapewa kitu.
Ndio.
Sasa imekuwa ni kama government imeshindwa kuenda kwa mwananchi, lazima iende na kitu kama hiyo jina ya empowerment ndio ipate crowd.
Mm. Kwa hivyo empowerment haiwezi kafanywa tu bila kuleta wananchi moja kwa moja. Kwa mfano ukifanya tu kwa mfano kitu kama public participation, wacha public participation.
Kuna empowerment.
Yeah.
Intelligence yako, maanake unapokuwa katika serikali wewe uko na intelligence.
Yeah.
No, kuna watu ambao wanakurepresent pale chini. Unajua mwambie nyewe Mheshimiwa Rais, pale chini kwetu muone tukijenga barabara na tuweke stima na tufungue kasoko hivi, kina mama watapata nafasi ya kuuza biashara, ya kuuza bidhaa zao.
Shida ya rais hana priorities.
Mm.
Kama angekuwa na priorities, saizi angekuwa na enjoy. Yeye angeingia na priorities kwamba hao wananchi wangu wa hapa, wale wa upinzani wacha nifanye hii.
Mhm. Ndio.
Angefocus first 3 years kwa development.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Angefocus first 3 years kwa development. Sasa saa hizi ndio tungeanza kuona hiyo development. Anaenda afungua wapi, amefungua barabara, amefungua nini, shule, hospitali.
Ndio. Mm.
So hiyo hatungekuwa na shida nayo. Ungejua ni kweli sasa senasi hiyo ndio kazi alichaguliwa, wacha ajenge nchi. Lakini rais yeye alianza kufocus vitu za housing zenye hata hakuna mtu ako na haja na nyumba. Mtu unahitaji tu Kenya, weka tu barabara, weka maji, weka stima, watu wajijengee nyumba.
Wewe pengine ndio una haja na nyumba.
Nyumba ya kwenda kuishi kwa ghorofa 8 huko juu na ni ya bed sita na watoto 5, utakaa aje? Si hata kuna watu walikuwa wanalalamika, anasema mimi hiyo nimeamua mtoto aende aishi huko wa university, mimi mwenyewe niendelee kukaa kwa sababu hiyo nyumba haitoshi. Kwa sababu mama alikuwa very specific. Ako na nyumba ya mabati na iko imejaa. Hizo vitu anasema nikibeba hizi vitu zote azitoe kwa hii nyumba.
Ndio.
So hii nyumba unajenga, mbona ujengee watu nyumba? Wacha mtu ajijengee kile. Weka tu mazingira ya nyumba ya watu kujijengea.
Shikilia hapo.
Yeah.
Tukirejea tutaangazia ahadi na uwajibikaji. Je, serikali nyingi huingia kwa ahadi nyingi sana kama hii serikali iliyopo? Bwana Nelson, nitaanza na wewe. Tuweze kuona ni zipi kati ya ahadi kuu za sasa ambazo unadhani kwamba zimeweza kutekelezwa au kuonekana kusahaulika. Kuna ahadi moja moja, kuna ahadi kuu ambazo zilikuwa zinatolewa kama vile pesa za hustler, sijui nini, mambo kama hayo. Tuweza kuangalia hizi ahadi zilitoka ama zilisahaulika hivyo na zikaishia hapo. Ndugu mpenzi msikilizaji wangu, tukirejea tunaangazia hiyo kwa kina.
We, nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20K itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Ah, mi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama award date Java.
Kutuma do, nikakula block. We, siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo.
Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen.
Whether unauza kuku ama unauza luku,
unauza mboga ama unabeba mbogi,
unauza dresses ama wewe ni hairdresser,
unauza mahewa ama unauza maji,
Biz ni aina nyingi na needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia Tasi Pochi Loans. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your Tasi Pochi Loans. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your pochi, the more you grow. M-Pesa.
99.9.
Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Kuja chini na tutafanya kazi na nyinyi, kwa sababu hiyo pesa ambao wametupatia tunawaambia pia watupatie zaidi.
Biashara yangu sasa ni hii materials, vibeti, loose cover, rodo za kuvalisha viti, neti za ukuta, na kama material natoa Tanzania. Hizi vitambaa nanunua hapa Kamkunji, alafu sasa nauza.
Kama Monday nachuanga naenda Wangige, Jumanne naenda Kawangware, Wednesday naenda Marikiti.
Challenge yenye tunapata saa zingine upate mahindi bei iko juu, ama ukuje sasa umepata mahindi, hiyo mahindi yenye uko nayo makaa, sasa ukikuja unapata na bei kali.
Sisi raia tunaumia bure na pesa ziko, tunashikwa na kanjo hapa, tunatoa ushuru, biashara tunakata license, sasa tunashindwa.
Hatutaki mtu alale njaa aseme mali yake imeharibiwa.
Saa hii tunaona biashara inaendelea kuwa mzuri. Huo msimu wa mvua tulikuwa tunanunua vitu bei kali.
Mtaani Radio Biashara.
Hujambo mpenzi msikilizaji na karibu katika habari zetu za biashara. Jina langu ni Simon Mark. Wauzaji wa nguo kutoka eneo la Ndonyo, Dagoretti Kusini wanakumbwa na changamoto nyingi zinazotatiza biashara yao ya kila siku. Wengi wao wanalalamika ukosefu wa wateja licha ya bei za bidhaa kubaki kuwa za kawaida.
Ni kwangu vitu kununua tuseme tu vijapanda, lakini sasa kwa kuja kuuza ndo watu ndo wanalia sana juu sasa unaona watu wanasemana pesa. Sasa kitu inakaa hapa, hata kama ni nguo unajua ikikaa sana bado ina fade, unaona. Sasa inabidi tena bei ile yenye ulinunua nayo hata ingine hata sasa unauza.
Peter Mwendo, mfanyabiashara mwingine, anasema hali hiyo wamemfanya wakati mwingine ashindwe hata kuendea mizigo sokoni kutokana na ukosefu wa mtaji.
Challenge moja ya nguo tu ni moja. Saa siwezi complain pia sana juu bado vile Mungu amekupangia, lakini challenge ni zile zile, unapata maybe bei, maybe una hiyo pesa ya kuendea stock, maybe stock inakaa ina take long before iuzwe.
Wafanyabiashara hao sasa wanatoa wito kwa serikali na mashirika ya maendeleo kuwasaidia kupata mitaji na kuweka mazingira bora za kibiashara ili kuinua hali yao ya kiuchumi. Benki Absa Kenya imetenga kiasi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wateja wa rejareja ili kusaidia kuziba pengo la upatikanaji wa nyumba nafuu nchini Kenya na hivyo kupanua uwekezaji wake kupitia ushirikiano na shirika la Rehana la Kenya kutoka na shilingi bilioni 3 hadi shilingi bilioni 4. Akizungumza katika mkutano wa nyumba nafuu ulioandaliwa na International Housing Solution jijini Nairobi, mkurugenzi wa fedha za mali za biashara wa Absa Kenya kwa kanda la Afrika Mashariki, Zahara Khanbai alisema benki hiyo ina jukumu muhimu katika kushughulikia changamoto na kufunga pengo la kifedha katika sekta ya nyumba nafuu, si tu nchini Kenya bali katika ukanda mzima. Mkutano huo ambao ni wa kwanza kuandaliwa nchini Kenya umefanyika wakati ambapo uhaba wa nyumba nchini unakadiriwa kuwa zaidi ya nyumba milioni 2, huku mahitaji ya kila mwaka yakiendelea kupanda kwa zaidi ya nyumba 200,000.
Mwelekeo kama huo unaonekana katika nchi nyingine za Afrika Mashariki kutokana na kasi ya ukuaji wa miji, ongezeko la idadi ya watu na tofauti kubwa za kiuchumi. Kwingineko, soko la hisa la Nairobi limetangaza kwamba kuanzia tarehe 8 Agosti hisa zitanunuliwa na kuuzwa kwa kiwango cha chini cha hisa moja. Hatua hii muhimu inafuatia idhini ya mabadiliko ya kanuni za uuzaji wa hisa katika NSE ambayo sasa inaruhusu biashara ya hisa kwa kiwango cha chini cha kipande kimoja. NSE imesema kuwa hii ni sehemu ya mpango mpana wa kuongezeka fursa ya uwekezaji katika soko hilo. Kwa kuruhusu biashara ya hisa moja moja, NSE inalenga kutoa unyumbufu zaidi wa uwekezaji, kupunguza vikwazo vya kuingia sokoni na kuhamasisha ushiriki mpana zaidi hasa kutoka kwa wawekezaji wa kawaida ambao awali walikumbwa na changamoto ya kiwango kikubwa cha chini ya biashara. Na hapo ndipo natamatisha habari zetu za biashara. Jina langu ni Simon Mark.
Mtaani Radio Biashara.
Alright, shukran sana kwa taarifa hizo za biashara. Muda unazidi kusonga hapa kwa kasi hapa ndani ya 99.9. Tunazungumza kuhusiana na masuala matatu kwenye Accountability Monday. Tumezungumza kuhusiana na nguvu ya madaraka na sasa hivi tunataka tuangazie ahadi na uwajibikaji. Na Bwana Mandela, nisema nikirejea nitaanza na wewe uweze kuniambia kuhusiana na hii ahadi na uwajibikaji. Serikali nyingi huingia kwa ahadi nyingi sana. Ni zipi kati ya ahadi kuu za sasa ambazo unadhani kwamba zimetekelezwa au kuonekana kusahaulika?
Ahadi Ruto government and or Ruto regime, KK Kenya Kwanza, waliahidi Wakenya vitu mingi mno.
Ndio.
Walisema ya kwamba watakuwa wanapatia pesa mfukoni. Dynasties hawatakuwa wanaendelea na zile biashara, mwananchi wa kawaida atakuwa anaendelea na biashara na ndiye atakuwa bottom up.
Ndio.
Ukiangalia kwa wakati huu, wakati alipotamka bottom up, na kando ya bottom up ukaja na vitu kama overtaxation, watu watainuka aje?
Ndio.
Wakati alisema bottom up, kuna watu ambao wanaitwa SMEs, small and micro entrepreneurs, watu wa biashara wa chini kabisa.
Ndio.
Wakati wa Uhuru Kenyatta, hao watu walikuwa wanashikana, wanaendea mzigo kule China au China, wanashikana wanaendea mzigo, wanalipa kitu inaitwa aje, cargo, ama wanalipa ile nini moja, wanashikana wanalipa bidhaa zao kidogo kidogo.
Ndio.
Ukiwa na 100,000, 50,000 umelipia na umeimport.
Wanakuja nazo Kenya. Ndio.
Wakati Ruto aliingia, alisema lazima container iwe ni ya mtu mmoja, na ndio inakuwa taxed kwa mtu mmoja, sababu KRA ilikuwa inataka pesa.
Moja.
Umeinua huyu mtu from bottom up, ama umemregesha from bottom, umemregesha sasa to grass.
Ndio.
So ahadi mingi walitoa, hakuna yenye wametimiza. Number one, walisema ya kwamba tutakuwa tunapiga tu simu hivi, mahali umesimama ni free.
Unasema ahadi nyingi walitoa hakuna wenye wametimiza.
Hiyo imetimizwa. Walisema ya kwamba mahali penye umesimama katika soko gani?
Si walisema katika soko. Maybe masoko yanajengwa.
Tuende soko?
Si hapa chini Ruto kunajengwa soko.
Hapana, tuko na soko ambayo zina exist.
Ndio.
Tuende Kawangware. Hiyo soko ya Kawangware ukisimama hapo kuna network coverage ambayo ni bure ya kupiga simu.
Kaiba anaweza tusaidia.
Hakuna.
Ndio.
Wakasema wamama watakuwa na saa hivi wanapata free pampers.
Ndio. Ndio.
Kuna wamama wamepata free pampers? Hakuna.
Ndio.
Wakati Ruto aliingia kulikuwa na kitu ambacho, hapana, mimi ndio nalea saa hii.
Wewe unajua ushamaliza kulea.
Mimi ndio nalea. Pengine ndugu yangu Aemba amemaliza, mimi bado. Mimi ndio nalea saa hii.
Ndio.
Na ninahitaji hiyo free pampers alikuwa anasema, sababu aliahidi wa Kenya. Ingawa mimi sikupiga kura, lakini kitu yote ukumbuke ina democracy.
Sasa wewe si mama. Ndio.
Whether nimekuchagua ama sijakuchagua, lakini wakati umechaguliwa unaifanya
Ndio. Equally.
equally. Haibagui ya kwamba mimi nakuja hapo.
Masomo bila malipo.
Akasema ya kwamba pampers free hakuna. Akakuja Huyo William Ruto akasema utakuwa unalipia fidia ya afya, pesa za afya 300 shillings peke yake.
Ndio.
Wengine wenye hawana uwezo watakuwa wanatibiwa bure, hawatakuwa wanahitaji kulipa kitu, government itawasimamia, serikali itawasimamia.
Ndio. Lakini mkakataa kujisajili katika hiyo mbinu mpya ya bima ya matibabu inaitwa SHA, Social Health Authority, ndio.
Mbinu hiyo SHA ama SHIF ama Sherif, hiyo kitu yenyewe kuna watu ambayo inachagua. Recently uliona ya kwamba lazima ulipe kwa mwaka mzima.
Hiyo ilitolewa.
Na Hustlers ndio unauliza Hustlers wakaileta ya kwamba ati for you to complete the payment unaweza kopa via Hustler Fund.
Hiyo ilitolewa. Ndio.
Unaona hii serikali ni ya sarakasi. Huwezi sema unataka kuinua watu.
Lakini shida iko wapi ukikopa hapa uweke hapo ubaki ukilipa hapa?
Ndio nasema huwezi sema Hustler Fund limit ni 500 na pesa unatakiwa kulipa ni 6,000.
Ndio. Ukilinga hapo watakupatia 6,000, wewe ung'ang'ane kulipa huku pole pole.
5,000, hakuna 6,000, hakuna.
Ndio.
Limit yako bado itatokea tu kama limit yako. Haya, Ruto huyu mwenyewe akasema hakuna mtu yoyote atakaye mtungi ya gesi itakuwa ni 300 ambayo itakuwa imetoka from 2800, 3,000 to 300.
Ndio. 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 Lakini akakuja akaclarify akasema si kusema gas ndani ya mtungi.
Nani amepata hiyo mtungi ya gesi?
Nilisema mtungi yenyewe nje.
Alisema nini? Alikuwa anaongelelea mtungi ya salad ama mtungi ya gesi? Unajua lazima
Ndio. Maliza alafu maliza, nataka kumleta Khaemba pia anaweza kuchangia katika swala hilo.
tunataka tofauti. Yes, lazima tukuwe na tofauti ya mtungi ya gesi na mtungi ya salad.
Ndio.
Haya, kuna kitu ndugu yangu Khaemba alisema. Nataka kurudi hapo kidogo. In a growing economy, the backbone of a growing economy, kama Kenya is in third world country. Number one.
Tuko second sai.
Okay, second tulifika lini? Tuko third world country. Third world country hapa.
Yaani hamkubali hata statistics zinaonyesha.
Sasa unajua kitu inaonyesha uko second world country, lazima ukuwe na ile kitu kama unaua mambo ya education.
Ndio.
Kibaki ndiye alituleta hapa mahali tumefika. Education ilikuwa free. Education inatakikana ikuwe free for a growth of an economy.
Ndio.
And number two, health. Lazima uangalie kwa kiundani. Uwezi kuwa una determine mambo ya economy na bei ya unga. Ati bei ya unga, ati unga ikiwa 100, economy imeshuka. Ati dola ikiwa 120, ati economy iko sawa. Nani aliwaambia hii kitu? Tulipatia quack doctors kutulindia mambo ya economy. Tuka end up in the wrong hands of you are being injected by the wrong person. So sisi ni wagonjwa hapa sababu tumepata, we are in the hands of the wrong doctors or physicians.
Ndio.
Lakini kile ambacho nataka kusema, kama Ruto hawezi angalia mambo ya economy, ni mambo ya imebeba vitu mingi.
Ndio.
Lazima angalie education tafadhali, lazima angalie mambo ya health, lazima sasa ndiye arudi kwa mambo ya uchumi hiyo anaongelelea. Na kuangalia mambo ya uchumi ni kuangalia mambo ya SMEs. Huwezi leta mambo ya overtaxation, inaua biashara mingi Kenya.
Asante.
Aya, power iko high. Hii serikali ili promise watu watakuwa na manufacture goods hapa.
Ndio.
Saa hizi watu wanakimbilia nchi za jirani kama Tanzania. Mtu anasema it is better I do production in Uganda or Tanzania to then import it back, export it back to the country Kenya, instead of manufacturing here and exporting.
Ndio.
But sasa sisi tumekuwa import country, tuna import everything hadi toothpick. Are we going to grow this economy with William Samoei Ruto? Ndio maana nasema ni one term.
Khaemba, nani hasa anaiwekea serikali kwenye pressure zaidi? Wananchi, vyombo vya habari, asasi za kiraia ama jumuiya ya kimataifa?
Hata nyumbani kwako mwaka ukianza, kaa chini uchore mwaka huu nitaanza aje. Kama ni kuna wanafunzi, ujue hawa wanafunzi watagharimu pesa ngapi, mambo ya nini itagharimu mwaka mzima. Fanya budget ya mwaka mzima, ili ukisema the first quarter uwe umekilia, ikupe nafasi ya kutafuta ile the second quarter. Projection ya William Ruto ilifail first year, wakati ambapo ameleta mambo ya Hustler Fund, ambapo hakujua repercussion ya Hustler Fund. Watu walichukua pesa wakakula na wakaenda wakasema hiyo ni asante yetu nini.
Ndio.
So angalia kama Oparanya amekuja na ingine inaitwa bridge loan. Bridge loan inategemea kama ulikuwa na deni huko kwa Hustler, ukiapply bridge loan upewi.
Ndio.
Unaona? Sasa ni kama Oparanya amekuja na yake, amewachia na ile ya Chelugui.
Ndio.
Si unaona? Alafu unaweza kuona kitu kama SHA, unaposema mambo ya SHA.
Yenyewe wanajiandikisha kwa sababu nilikuwa kwa mkutano na Judith Pareno, hiyo state principals juu wa nini wa ni wa nini huyo Judith Pareno alisema daily wana Kenya mzima wanaregister 50,000 wananchi kila siku.
Ndio. Ndio. Wananchi.
Sasa kama walitangaza lini? Mwaka unaelekea kuisha, kama kila siku wanarejesha 50 kumaanisha saa hizi tuko over 10 million. Kwa hiyo SHA labda kuna over 10 million. Okay, wameregister, lakini hizo wale wameenda wamekuwa registered, wanafurahia huduma. Wakienda wanarudisha na malalamishi gani? Tumezika hapa watu. Tumezika watu hapa wakiwa na deni kubwa sana na wako kwa SHA.
Ndio.
Unakuta mtu bado hospitali imeruhusu mtu aende azikwe, lakini bado familia inadaiwa pesa. Ukuje uone mambo kama ya shule. Hiyo sio mambo ya gambling. Ati wewe sijui tutafanya, sio ya kufanya, ni saa hizi.
Ndio maana nimekuuliza ni nani huyu haswa anaiwekea serikali kwenye pressure zaidi?
Ni mwananchi kwa sababu hawaoni services. Mwananchi aliahidiwa hospitali hajaona. Mwananchi ameahidiwa shule hajaona. Mwananchi ameahidiwa barabara 1000 kilometers, kama wewe unasema 1000 kilometers. Juzi niliona speaker akisema contractor amerudi, sijui alikuwa ameenda wapi. Hiyo ya kutoka Sikataa kuenda Kimilili, contractor amekuja. Hiyo ya kuenda sijui Mayosi kuenda sijui Tabakolo, contractor anakuja wiki ijayo. Yaani tukashindwa. Huyu contractor kwanza alikuwa ameenda wapi, ndi sasa anakuja. Sasa unajua vitu kama hizo ndio zinafanya watu wanakasirika na the government. Saa hizi ni mwaka wa tatu. Afaa utuambie ile ya Sikataa kwenda mpaka Kimilili imepita Bokoli. Within some few months itafika Kimilili.
So unasema wananchi ndio wanaiweka serikali kwenye shinikizo kubwa sana.
So sasa wananchi wanataka waone, waambie hii express highway yenye ilifika Westlands imepita Naivasha inaelekea Nakuru. Okay, sasa within some short period itafika Nakuru. Tupee second term tufikishe Malaba. Unaona sasa watu wanaiona. Sasa juzi nilisikia wakisema ati hii dual ya sijui ya kwenda Salga ati itaanza sijui lini. Wacha promises. Tuonyeshe 3 good years mmefanya nini. Hizo ndio ita convince wananchi. Wananchi wa saizi wa kitambo. Saizi karibu kila mtu amesoma. Hata watoto kwa nyumba saizi wazazi tuko na watoto wamesoma. Unaweza ongea kitu akwambie dadi hiyo siku hizi hatufanyi hiyo.
Wanakataa.
Hiyo hapo aje tukuonyeshe.
Unadhani hizi shinikizo zinaongeza ile inaitwaje uwajibikaji ama zinaharibu zaidi?
Mpaka Unajua shinikizo iwe na resources. Kama wanakusindikiza na uko na pesa ya kufanya, utafanya. Lakini serikali imekuja imesema wazi kupitia kwa mbali hatuna pesa. Kwanza pesa yenye anasema hatuna ni ya shule. Tunapunguza hata yenye mnapewango tunapunguza. Na hata yenye walikuwa wanasema wachapunguza, walimu ukienda wanasema hatuna. Ndio maana hata walikirush kufunga shule.
Ndio.
So kama waziri wa fedha anakuja anasema hatuna, KRA inakuja anasema tumemeet target, mko mtatuambia nini? Umemeet target tupate pesa ama umemeet target tuende kwa shida? Wewe ukuje nyumbani useme nimepata mshahara. Na hiyo siku hamjakula. Kuna watu watakuamini kweli kweli ulipata mshahara? Si useme tumemeet target, na hiyo target tumepeleka pesa kwa shule. Hiyo target tumejenga hii, tumefanya hii, tumefanya hii. Next tutafanya hii na hii na hii na hii. Na tuone, si ati tusikie tu. Unajua sasa hii kama nimeona kwamba inaweza tu kuchezea wananchi akili kwa mambo ya kuongea. Kuongea tulitoka huko. Sasa wako kazi. Na sasa unajua kuzoea kupinga pia sio mzuri. Unapinga mpaka unakuja unajipinga wewe mwenyewe. Wewe umekuwa on forefront ukisema hii government hii imefanya hivi, imefanya hivi. Hawa vijana walikuwa wameshauriwa kwamba waanze biashara zenye zinaweza kuwa taxable. Kama umefungua company, mmejiunga watu wawili watatu, mmeanza biashara. Ama mmejiunga 50, mmeanza group, mmeanza biashara.
Ndio.
Unajua sasa hiyo iko manageable kwamba tumewafuatilia, tunaweza wapata, mnaweza chukua loan mkafanya. Lakini uanze kubeba pesa kwa gunia unasema nafanya empowerment. Hakuna empowerment iko hapo. Hiyo ni njia tu ya kutafuta kufika kwa wananchi, umekosa goodwill.
Ndio.
Sasa government imeshindwa kuongelesha mwananchi mpaka kiwango cha kwamba lazima iende
Na empowerment program.
na empowerment program.
Ili iweze kuwafikia wananchi pale ili
Ili waweze kufikia. Unakuta hata upinzani hawana pesa, hata hawajatumia pesa, mnasikia tu wako kanisani, wananchi wamejaa kwa barabara.
Ndio.
Kwa sababu wananchi wanatafuta njia mbadala.
Ndio. Ya kuweza kuzungumza.
Njia tutafanyaje? Kwa sababu jamaa tumemalizana. Ni nani tutaamini?
Ndio.
Hiyo tutaamini nani?
Bwana Mandela, katika chama chako cha ODM nimeona kwamba kuna migawanyiko, kuna viongozi vijana.
Kubwa sana. Hata mimi
Wanasema sasa sisi tunapeana alternative leadership. Tunapokaribia kumalizia malizia, uko upande gani na hili lina athari gani pia kwa udhabiti wa vyama vyetu na vile demokrasia nchini?
Hapo sasa umesema niko upande gani? Si niko upande wa chama. Niko ODM.
Gani uko chama
ODM haijakuwa na mrengo mbili.
ODM iko ndani ya mrengo mbili.
Mrengo ni moja.
Kuna wale ambao wanaichipuka wanasema kwamba sisi tunapeana alternative leadership.
Party leader ni Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga hajasema kwa nia ama kwa njia yote vile.
Ndio. Lakini mwanzo nikikurejesha nyuma kama sekunde 30 umesema hata mimi niko miongoni mwa wale ambao wameleta au ulikumsikia vizuri.
Anzia hapo kwanza.
Sikiza, unarudi hapo.
Anzia hapo kwa mahali huko.
Niko miongoni ya wale ambao wanasimama na wananchi.
Ndio.
Unajua ODM umesema kuna mrengo mbili.
Ndio.
Nataka utofautishe personality and ODM.
Ndio.
Wale watu wa represent ODM wanajifanya wako ndani ya ODM na wamejivaa nguo ya fisi ya kwamba wanataka kukula kondoo zetu tunawaangalia.
Ndio. Fisi sasa ni kina nani hapo katika ODM?
Sasa bila kutaja jina ya mtu, wale ambao wanasema two term, sisi kama ODM hatusemi mambo ya two term.
Ndio. Ndio. Mnasema nini?
Tunasema ya kwamba tulishirikiana na serikali ya broad based ya Ruto, Kenya Kwanza government, ambayo tuko katika broad based up to expiry date ni 2027 before elections.
Ndio. Ndio. Ambao umeishinikiza haijafanya chochote. Ndio.
Kabla ifike tarehe, itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8
Mwezi wa 8.
Ndio.
mwaka wa 2027.
Sasa tungoje mpaka tarehe 9 ndipo tuambie hii ndio uamuzi ambao tumechukua.
Hatungoje hapo, tunasema ya kwamba ikifika hiyo wakati tuko expiry date imeisha tarehe 10, inamaanisha ya kwamba
So unasema expiry date inaisha tarehe 10. Tutakuwa tushapiga kura. Ndio.
hatujui kama tuko kwa serikali hadi zaidi ya hapo. Sababu kwa nini? Party leader hajasema we are not going to support Ruto.
So when are we going to know?
Hiyo hatujaambiwa.
Ndio tunauliza wafuasi wengine wa ODM wanataka kujua mtakaa hapo mpaka tarehe ngapi ndio wajue kama mtaendelea.
Tutawaambia
Maanake ukituambia itaisha tarehe 10, definitely it means
sisi ndio jicho.
Siasa ya hii muhula imeisha.
imeisha. Muhula wa siasa utakuwa umeisha.
Kile nataka kusema ni
Ndio mnatoka saa ngapi tuanze kujipanga saa ngapi? Mkituambia tuko hapo mpaka wakati fulani.
I just want to advise my brothers and more so my brothers from Luo Nyanza.
Ndio.
Hii chama ya ODM sio chama ya ukabila. Tusilete mambo ya ukabila.
Ni chama ya ukabila, tumeona tu.
Tusilete mambo ya ukabila ndani ya chama.
Tumeona watu wakivutana wakisema yule ataenda, yule atarudi, ndio.
Tukianza kusema wengine wakianza kupiga Edwin Sifuna vita, ampigi Edwin peke yake vita.
Ndio.
Kuna jamii ambayo pia iko nyuma ya Edwin. Tafadhali, tunapendana sisi kama mashemeji, sisi hatuna shida. Chama ya ODM ni chama kubwa, ni chama ambayo hakuna chama ina kubwa zaidi ya hiyo chama.
Sisi tumeona, sisi unajua sisi huku nje tunaona vizuri sana.
Kitu tunataka, Amadi, unataka kunipatia nafasi ndio
Zungumza.
kile ambacho kiko ni wakati utakapofika, party leader atasema, kinara wa ODM atasema ya kwamba sasa ni wakati wa kuunga Ruto mkono.
Ndio.
Hapo ndio wengine wamesema watatoka kwa chama. Na mimi pia vile nimesimama hapa na nimekaa hapa, nataka kuconfirm ama kudhibitisha ya kuwa siko katika hiyo mrengo ya kuunga William Samoei Ruto.
Ndio. So tumesema tusubiri mpaka tarehe 10 mwezi wa Agosti mwaka 2027.
Mwelekeo tutapewa na party leader. It is either no, tunasema expiry date ya broad based ni hiyo siku.
Tutakuwa tushapiga kura, tunajua kama mambo ndio. Na hapo ndio hapo tumesema party leader atatoa msimamo.
Sijasema hiyo ndio tutafika. Hapana, nimesema expiry date.
Ndio.
Expiry date.
Then answer my question. When members wa ODM wale wengine watajua aje ya kwamba kufikia tarehe 10, inaitwa aje, tarehe 10 August 2027 tutakuwa, yani wapatie siku. Maana kwa nini hapa expire date isha tarehe 10 and then tunataka kutuambia tutachukua msimamo saa ngapi?
Msimamo wacha nikwambie.
Tunasimama tunajiuza, mtu anaenda kujiuza aje?
Wacha niseme hivi. Msimamo tutachukua.
Kwa mfano tuseme hivi, mimi nataka kwenda kusimama kiti cha ubunge.
Sikiza sasa. Na nimeshakuelewa. Nishakuelewa.
Nitajiuza, niko upande wa ODM, niko upande wa Kenya Kwanza, niko kwa broad base, nitajiuza aje?
Ndio nasema iko hivi sasa. Amadi, iko hivi mzee mzima. Iko hivi, expiry date itatoka wakati tutakuwa na dissolution ya parliament. Ambayo sasa tutasema okay, kuna kuanga na wakati.
Nowadays we don't dissolve parliament. Nowadays we don't dissolve parliament.
Sikiza, sio
The term comes to an end automatically when the other yeah.
when the new regime comes to power. Sasa iko hivi, wakati IEBC itatangaza tumeanza msimu wa siasa rasmi.
So nowadays we don't dissolve parliament. Ndio. IEBC does not do that.
Bunge inaenda mpaka the last day.
Sikiza, kuna wakati inatangazwa na IEBC.
Mpaka the last day.
Okay, wacha tufanye hivi.
Ama hakuna wakati inatangazwa Aemba.
Wacha tufanye hivi. Ile kitu ambayo inafanyika ni, wacha niwapee dates za IEBC inakuanga.
Ndio.
Mimi nishasimama kura.
Yes, dates.
Kusimama na dates ni tofauti.
Sasa nina experience, nikisema nimesimama, najua nilipitia hiyo process.
Ndio. Yes.
Sasa najua date fulani huwa kitu fulani inafanyika. Hiyo ndio maana ya kusema nilisimama.
Ndio.
Okay? Tarehe 9 Disemba uwe umefanya harambee ya kusaidiwa. Wale funders wawe wamekusaidia kama 2026.
Mwaka gani sasa? Ndio.
2026 December 9th uwe umemalizana hiyo maneno.
Ndio.
February 9th uwe umetoka kama ni civil servant, uwe umemalizana.
6 months to election.
26 March party uwe umejirejeza kama candidate kwa chama chochote.
Ndio.
Tarehe 22nd April lazima uwe umemaliza party primaries na mambo ya ORPP kama uko independent ama kama umeenda kwa chama. Umemaliza na mambo ya party primaries, uko na certificate.
Ndio.
Tarehe 1 mpaka tarehe 7 ni kupeana makaratasi kwa IEBC. You get? So from there wana open sasa campaign full.
Hiyo ni Mei sasa. Ndio.
So watu wetu wa ndugu zetu wa ODM, jaribu kufanya hivi. Mungetuambia December 2026 tunafanya resolution kwamba tunaunga serikali ama tumetoka tujitafutie.
Ndio.
Ndio ili kwamba wale wenye wanataka kuhama wahame mbio waende watafute vitu
Simple. That is ni question nilikuwa nauliza ndugu yangu hapa. Ndio, wao ni mapema.
Iko hivi,
ndio
Why do you want to
unajua
kuelekea
control us? Put us in our own basket and throw us in the ocean.
kile kitu ndugu yangu Aemba,
ndio ili hawa jamaa wapate nafasi ya kujiuza. Ndio ukienda kwa kura
Based on what you believe
the
wananchi
in.
only spokesperson wa chama
wajue.
Ndio.
mwenye ananena kwa niaba ya ODM ni SG, katibu mkuu Sifuna.
Ni Secretary General. Ndio. Ndio.
Na wakati Sifuna alisema jana, wakati ataambiwa resolution imepita ya kwamba tunaenda kuunga mheshimiwa rais mkono, haitakuwa ni before, itakuwa ndio nasema hiyo before, tukiambiwa hiyo before
Na hiyo sio tarehe 9 mwezi wa 8. Hii ni before one year hii tu.
Ndio.
tutajua mpangilio yetu ni gani.
Yes.
Ndio.
Kwa sasa tuko kwa chama na chama iko imara, hakuna msuko msuko, hakuna mirengo miwili, mrengo ni moja tu, mrengo ni ODM.
Kwa hiyo kwa sasa kuna mrengo miwili ama hakuna mrengo miwili? Kama kuna mirengo miwili, kama hakuna mirengo miwili, mbona tukuwe na wengine ambao wanasema tuko ni two term na nyinyi mnasema one term?
Watu wanasema one, mimi nasema one term.
Wewe unasema one term, si ndio? Na kuna wale ambao wanasema two term.
Yes, na hiyo ni demokrasia ya ODM.
Hizo si mirengo miwili.
Baba alisema ODM iko na demokrasia ya mtu kusupport kile mtu.
Na tukubaliane kwa hiyo ni mrengo miwili ama si mrengo miwili?
Hakuna mrengo miwili. Baba alisema ODM ni chama cha demokrasia, na unaelewa ODM stands for social democracy, ambapo unakubaliwa kusema kila ambacho umetoka kwa kinywa chako, kila ambacho unawaza, kila ambacho unafikiria.
Ndio. Ndio.
Mimi nimefikiria ni one term kivyangu. Ndugu Aemba angekuwa ODM pia afikirie ni two term, hatuna wasiwasi.
Hata katika hiyo Kenya Kwanza kuna wabunge ndani ya Kenya Kwanza ambao pia ni mrengo miwili. Wachana na DCP.
Lakini ODM umeangalia sana, ODM umeangalia sana.
DCP haina mbunge. DCP haina mbunge. Viongozi wabunge ambao wako sasa hizi wabunge wa UDA, wabunge wa Ford Kenya, yani katika huyu ni independent.
Kwa nini hujauliza ndugu Aemba wao wako wapi? Juu hata wao yes, sio independent, wao ni wa chama wa DAP.
Huyu ni independent. Ama aliingia chama tena?
Wacha tuelewane kitu kimoja.
Ndio.
Tangu 22nd May April ni 2022 nilichukua ORPP.
Mwaka gani? Ndio.
Sijawahi jiunga na chama kingine. Hata ukienda kwa ORPP bado jina yangu inasoma independent. Nitaamua kuwa sasa hivi sitaki kuamua kuegemea chama kwa sababu natembea kwanza, unaona wana supremacy battle inatokota huko.
Unawegemea chama gani wakati huu? Ako saidi anatembea.
Ndio.
Kwa sababu kuna mtu anaona kama anapitwa. Unajua ukiwa mkubwa na hutaki kuoa na mdogo wako amepata mrembo anataka kuoa, unaanza kumuonea wivu ati huyu mtoto asioe ni mbele yangu, acha mimi nioe kwanza. Hiyo ndio inaendelea kwa DAP.
Ndio.
So hizi magorogoro wacha ziendelee. Hizi migorogoro ndio zinafanya watu wanapata chama strong. Okay? Mimi nasema wazi 2026 December. Hapo ndio nitasema sasa najiunga na chama fulani kwa sababu nitakuwa naenda kulipa kama candidate. Siendi kulipa kama mwanachama.
Ndio.
Nalipa kama candidate, nipewe nomination papers, nijaze, nirudishe, niongojee certificate.
Ndio.
Okay? Kama kutakuwa na nomination, tukutane kwa nomination, ni mshindi apatikane, akutane na mtu August. Hiyo ndio mimi naongojea. Lakini saa hizi ati nianze kuanza kwa chama. Kitu cha kwanza watu wako kazi. Wanatafuta pesa, si ndio?
Ndio.
Wewe uanze kujishughulisha mambo ya chama, uanze kupata kuinterfere na maisha yako ya kila siku, na ili hali watu wako kazi wanapata mshahara. Tunataka tukiende kwa kura, okay, uko na kazi, niko na kazi, uko na pesa, niko na pesa. Sasa tuendelee mbele. Lakini si ati nianze kusema ati fulani unajua alikuwa kazi ako na pesa mingi. Hakuna, tunalingana. Ndio tukutane kwa debe.
Ako one term ama two term
Ndio tukutane kwa debe pale. Uko one term ama two term ama three term?
Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kabla hata one term ijaanza nikasema Ruto will be one term president. Hapa hapa Mtaani Radio.
Ndio.
Kabla hata Rigathi Gachagua hajataja mambo ya one term.
kabla aondoke serikalini.
Kabla hata aondoke serikalini, nilikuwa nimeshatamka kwamba nishatabiri.
Ndio.
Unajua sasa niko na Roho Mtakatifu. Nilitabiri kwamba huyu atawahi kuwa one term.
Ndio.
Na ninaona watu wakikuja wakaingia wakani overtake kwa sababu ya power, wakani overtake the one term, ikakuwa slogan.
Ndio. Ndio.
Nilianza nikisema Ruto will be one term. Kwa sababu kulingana vile niliona anaendesha mambo ya serikali na nikalinganisha serikali yake na hizo zingine zimeanza, nikaona kweli huyu ni one term. Na tena
Anaweza akafanya mabadiliko hapa katikati. Ungependa kuona nini ama mabadiliko gani ya kimfumo?
atulipie school fees.
Ile structure ili kulinda udhabiti wa Kenya kwa muda mrefu.
Aanze tu kulipa na school fees. Kitu cha kwanza aanze kulipa school fees. Aondoe hizi vitu za shashi, shoshu na aondoe mambo ya housing levy.
Ndio.
Kisha afocus kwa major projects. Okay?
What is the major project? Housing kwake ni major project.
Okay, yake hiyo ni yake, lakini haijapik, watu hawajaielewa.
Everybody akipata nyumba.
Sasa kwa hivyo aanze ma highway basi. Aanze ile ya kuopen up biashara za nchi na majirani. Kama hii ya kuenda Uganda, kuenda Namanga, kuenda
There is a bigger highway inajengwa from Isiolo Tarbaj, aliwahi tutajia. Ndio barabara itoke Tarbaj ifike wapi, ifike ikuje hapa Isiolo ende Nairobi.
sasa mjengo unaendelea.
Unakumbuka ile inajengwa huko na World Bank, barabara nzuri sana.
Mjengo unaendelea.
Unajua makosa yetu ni kwamba hatujatembea sana.
Mjengo unaendelea. Sisi tunataka ile main ambayo unajua kuna watu rich votes, rich vote points. Wanataka kwanza convince hao. Rich vote points, hebu chukua Nakuru kwenda Malaba. Wewe uko kwa rich vote. Sasa ukienda kujenga Moyale, Marsabit, unajua huko hapa MCA kutokea 2020, 2013 MCA anapitanga na 15 17 10 15 17 10,000, ambapo Duale Garissa anakujanga na 10,000, analingana na MCA wa Nairobi. So huwezi kuchukua mtu mwenye MP amepata 10,000 na hapa Nairobi MCA amepata 18,000 aingie kama MCA. Ati hiyo area ndio una focus kufanya maendeleo, mwenye mbunge alikuja na 10,000 na unakuja Kiambu hapa.
Ana open up so that other people can go and live there.
Okay, sasa hatujakataa ku open up watu wahame huko wafanye kazi, lakini wewe kama unajua hii kazi
Ndio.
People, watu waende kuishi huko kama hujasort mambo ya security.
ulichaguliwa kama siasa. Kwanza ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Banditry hujasort.
When there are so people, when kuna infrastructure, things improve
Ah, no, no,
Wewe
automatically.
no, no.
uliingia kisiasa.
Do you know the reason why vile ndugu Ayamba alisema hapa awali, the reason why hii serikali iko na shida, sababu una prioritize kwa vitu haziko kwa the first priority.
Uende uweke, au tuseme tu kweli, jana tumekuwa na mpira.
Exactly.
Uende uweke stadium Marsabit. Na mashabiki wako hapa Mathare wanaweza jaza kiwanja. Watu watumie 2000, karibu 10,000 kwenda kuona mpira yao ya Kenya.
Ndio.
Hiyo utakuwa umeleta hasara kubwa sana. Uweke international airport ya 66,
Walinunua tiketi zote hao watu.
uende uweke road.
Wakatunyima kuingia kwa
Sasa uende road. Sasa ngoja, mlikata ticket zikaisha kwa sababu unaenda na 50 100 bob umefika kwa kiwanja.
Ndio.
Hebu niambie mpira iko Lodwar. Lodwar ndio kuna stadium ya 66 na imekubalika na FIFA. Sasa wanacheza huko.
Ndio.
Utatoka hapo unajua kama sasa hiyo KQ ni pesa ngapi kwenda kurudi?
Kuna KQ, kuna Fly 540, unaenda Lodwar unarudi.
Ni karibu 13,000. Utumie 13,000 kwenda kuona mpira.
What I mean, unaona shida yenye tuko nayo kubwa ni priority za government. Kama saa hizi ukiangalia kipaumbele, ukiangalia State House renovation inasumbua Ruto kushinda hata kurenovate primary school in huko Baringo pale Marigat, shule ambazo zimeharibiwa na banditry, watoto wanasoma chini ya mti, ye mwenyewe aangalii hizo shule za msingi, aangalii hizo.
Kipaumbele. Ndio. Ndio.
Anasema ya kwamba atajenga kanisa, ati nitatoa 1 billion point 2 nijenge kanisa.
Ndio.
Hiyo ni ya muhimu.
Ndio.
Church is spiritual. Church is not, sio jengo.
Kwanza ni ya wananchi, sio ya mtu.
Usituambie ya kwamba ukirenovate jengo hiyo umeweka kanisa. Church ni spiritual, ni ndani yangu, inaanza na kanisa.
Ndio.
That's the church Yesu aliacha.
Ndio.
Ye, hii church yake ambayo ni jengo ni tofauti na yale kila ambacho umesomeshwa.
Kwa hivyo nyinyi hamtaki Ruto ajenge kanisa, hamtaki ajenge
Hapana, si hatutaki, tunataka
Unajua
nyumba,
priority.
priorities.
hamtaki ndio.
Kanisa inabeba watu wangapi na shule inasomesha watu wangapi? Hiyo shule inabeba profesa.
Ndio.
Kanisa yenye anaweka State House, wewe utaenda kuomba State House wewe Amadi?
Mimi kama Mandela, youth leader wa ODM, nitakubaliwa kuingia State House?
Unajua, si mko kwa broad base.
Sitaingia hata kama nikuwe kwa broad base, sitaingia.
Utaingia kwa ndani ya broad base utaingia.
Ukuwe clear ndio uende kuomba Mungu.
Ukuwe cleared.
Huwezi ingia kwa sababu sasa wewe umesema one term.
Upitie gate D, upitie gate D hadi
Huyu amesema one term. Sasa watu wanasema one term huwezi ingia huko ndani.
Hapana, nimesema one term.
Lakini ungekuwa upande wa two term ungeingia rahisi sana.
Hapana, kwani wangapi wanasema two term na walaka? Jana, by the way, mliwatch Chan jana.
Ndio.
Kuna government spokesperson Isaac Mwaura na huyu nominated senator Karen Nyamu walijaribu kuaccess uwanja via presidential, ndio nasema pavilion hiyo, ndio nasema walikatazwa.
Ndio. Karen Nyamu, ndio. Lakini kuna presidential pavilion. Why can't you use yours?
Si wako serikali wanaimba two term kama president.
No, but there is a presidential pavilion. It's supposed to be respected.
Ndio nauliza, umesema ya kwamba niende State House, mimi ni shout, umesema ni shout two term, umesema ni shout two term nitaingia.
It's presidential. There is gate A up to gate F. Na gate yako ni gate D.
Kwa nini Karen Nyamu hakuingia na shout two term pale kwa uwanja Chan?
No, that's the presidential pavilion gate.
Ndio kitu
Akishapita Ahmadi,
Ndio.
nauliza ni
akishapita inakuanga sasa iko open. Kama hajapita ndio mbaya.
No, the president was not in. The president was not in. Ni wale walikuwa wamekuja mapema, wende wamreceive.
Kama hajapita.
You cannot go through that gate.
uliona vile wamesukumwa? Uliona vile wanasukumwa na two term?
That is obvious. That is obvious.
Na two term. Ndio nasema kuimba two term haikuguarantee kuingia State House.
Waziri mzima alisukumwa asikanyage carpet mahali fulani hapa.
Huyo ni Mbadi. Sema tu Mbadi alisukumwa na Farouk Kibet, gatekeeper wa state presidency.
Alisukuma mahali asikanyage carpet hapa kwa sababu ilikuwa imewekwa for the president.
Yes. Ndio nasema kuna vitu zingine hata uimbe asubuhi hadi jioni haitabadilika.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mtu tu wa kawaida. Mimi saizi ni mwananchi wa kawaida, na hiyo State House Church hakuna mahali penye inaguzana na mimi, hainisaidii.
Ndio. Haikusaidii. Bwana Kembo, mwananchi wa kawaida ana nafasi gani katika kushinikiza udhabiti na uwajibikaji wa viongozi?
Hainisaidii. Already we have the structure
Mwananchi wa kawaida ana uwezo mkubwa sana. Kwa maana communication inakujia wapi? Ndio ujue kiongozi yako hapa anataka kueleza jambo. Kwa mikutano ya baraza, kwa vyombo vya habari ndio tunaweza kukutana. Ukiona mtu kama hii government imeshindwa ile kujieleza kwa mwananchi.
Ndio.
Hata ukiuliza tu watoto waziri wa labda wa elimu watamjua kwa sababu wanamsikia kila mara. Ukiuliza tu hata wataje waziri watano hivi, watoto watashindwa. Hawatuwaoni, hawatuwajui. Kwa hivyo nini communication yao imekufa. Kwamba hawana in touch na wananchi. Executive wamekuwa executive kweli. Hawatumii wananchi sasa, wanatumia tu government.
Ndio.
Alafu rais akienda kwa wananchi hana message yenye inagusa mwananchi. Unajua kama uko na message yenye inagusa mwananchi, hata uhitaji kumwambia njoo, atakuja tu mwenyewe. Lakini wakati tumekubrand kwamba atakuja kudanganya, sasa ndio unakuta hata watu wanasema sasa naenda niende kushinda huko nikisikiza mambo ya.
Ndio.
Ndio maana tunawapea punishment tukisema akikuja tuende, lakini hakikisha kwanza umepewa. Na ukikaa ukicheka akuongezee, ukipiga makofi akuongezee.
Ndio.
Kwa sababu hakuna chenye anakuja kukuambia. Sasa afadhali akulipe ndio uende usikize mambo yake.
Ndio.
So wale wako kwa serikali waanze kutafuta mbinu ya kuingia kwa mwananchi na kujua maoni yake.
Ndio.
Maoni ya mwananchi imekuwa ni kwamba wametufail.
Wametufail.
Hiyo ndio maoni ya mwananchi.
Kwa hiyo mwananchi
Kwa sababu ile priority za serikali ile za serikali zimekuwa ni vitu za kibinafsi.
Ndio.
Vile ndugu yangu anasema mambo ya coronavirus State House, mambo ya kanisa. Kanisa hata ukisoma Biblia, kanisa yenyewe Solomon mwenyewe hakujenga na pesa yake. Vitu zilitoka mpaka Ethiopia.
Ndio.
Vitu zilitoka kila mahali wana kurembesha kanisa ile hekalu.
Ndio. Unasema hekalu gani?
Na ile hekalu la Solomon.
Ndio.
Ile Daudi alitaka kujenga akaambiwa usijenge, mikono yako.
Kwa sababu una damu mkono wako.
Sasa unataka kuniambia yeye tu kukosana na Uria. Mungu ameweka mark kwamba uliua mtu. Sasa kweli kweli tukuje tukione hii government haina damu. Hii government kweli kweli ya leo yenye watu wanalia mpaka kotini, wanaipeleka kotini kwa sababu ya mauaji ya watoto. Ati nasema haina damu, unasema naenda kujenga. Kanisa kujenga za tukatai, lakini kanisa ni ya jamii. Wacha nilete 50 bob, nilete 100, nilete 500. Ndio hii ukikuja kwa hii kanisa si yako.
Wakati ulikuwa unajenga kanisa hapo ulikuwa unanisumbua sana.
Sasa
and he has the audacity.
Ulikuwa unaniambia ulikuwa
Ruto ako na shamba ya
hata saizi kwa mfano, wacha nimalize.
unaniambia ati tumechanga tunahitaji sijui nini.
State House.
Wacha tuende tu kwa mfano.
Ndio.
Enda Holy Family Basilica. Hata huwezi jua nani ndiye alianza. Labda uende kwa hizo notice board uone, oh, huyu ndiye alikuwa bishop wa kwanza, huyu ndiye alikuwa nani wa kwanza. Hata ni juzi wakati John Njenga aliaga ndio nikajua huyu ndiye alikuwa paroko wa kwanza wa Basilica.
Ndio.
You get? Yaani ni ya jamii, si ya mtu.
Hata huwezi kuja kucomplain useme mimi nilikuwa chairman wa kwanza nipewe priority. Wewe umekuja kama Mkristo kuja sali na uende. Lakini habari ya kuja ati useme ati unaijenga sasa unaiown, wewe ndio unakuwa Mungu.
Wewe ndio unakuwa mtu pale.
Na soon and very soon wache ijengwe ishi. Baada ya muda si mrefu hiyo itakuwa Shakahola tu. Utasikia hao vituko zimetoka huko zenye hata hutawahi usikia siku nyingine.
Mambo itakuwa ni hatari.
Mambo itakuwa ni hatari.
Asante sana. Bwana Mandela, ukipewa nafasi ya kushauri serikali leo, ni hatua gani moja ambayo ungependelea kulinda udhabiti wa taifa?
Kile nataka kusema, number one, nikipewa nafasi ya kushauri serikali waachana na hizi sarakasi wanafanya ati empowerment. Hizo vitu ni political rallies, kupeana handout ambapo mwishowe haina maana, faida. Hiyo sio empowerment, hiyo sio ku bottom up.
Ndio. Ndio.
Number two, nitawaambia ya kwamba warudishe kile kitu inaitwa education capitation, irudi vile ilikuwa.
Ndio.
Number three, nitawaambia ya kwamba
Alishinikiza akisema haijatolewa capitation, itabaki hiyo 22,444.
si unajua wana contradict.
Waliongea na Roho Mtakatifu ndimi nyingi. President alisema, Mbadi akasema, waziri wa elimu akasema, wanasiasa wakasema kwa siasa.
Oh.
Sasa hakuna msimamo.
So hiyo ni Roho Mtakatifu.
Hakuna
Sasa hakuna msimamo kabisa.
Kila mtu aliongea kwa ndimi.
Kila mtu aliongea kwa ndimi ya Roho Mtakatifu.
Yes, kila mtu anasema yale anabaya anawaza. Alafu mimi nimewaambia he should not make blunders.
Ndio.
Avoid blunders. Mambo ya education is very key. Inaguza each and every household. Hiyo ndio equalizer ya watu kukua sawa katika jamii. Usilete mistakes na siasa na sarakasi kwa mambo ya elimu. Number two, mambo ya health. Usijaribu kulazimisha watu, lazima ukue kwa SHIF, lazima ukue kwa SHA. What you should do, make health ikuwe ni mambo ambayo ni universal in a way that it is affordable to everyone.
Ndio.
Number three, avoid mambo ya overtaxation. Toa hizo taxes mingi ambazo zina end up kwa empowerment program, kwa mfuko ya Farouk Kibet, Kindiki na kina Ichung'wah.
Ndio. Ndio.
Haya, number four, toa mambo ya polisi, police brutality and police killings and brutality, unnecessary disappearances caused by the DCI.
Ndio.
Ondoa hiyo sababu ulipromise, uliahidi Kenyans that hakutakuwa na mambo ya police brutality and killings wakati utakuwa rais.
Ndio.
Tofautiana na ukue vile ulisema. Number 4, toa mambo ya kukua na kucharge watu youths na mambo ya Terrorism Act. Haipo katika katiba. Kuna kesi ambayo mtu akichoma saizi mtu
But iko kwa anti-terrorism protection, inaitwa anti-terrorism protection 2012.
Yes, ilikuwa bill ambayo ilipitishwa wakati wa Justin Muturi.
Muturi.
Lakini tunasema ya kwamba huwezi charge mtu ambaye amefanya tu kitu inaitwa arson na terrorism.
Ndio.
Unajua ukiweka charges mingi za terrorism, hata international investors wanaogopa, wanasema terrorists ndio wanaongoza hii nchi, hawatakuja kuinvest hapa sababu una charge wananchi wako na mambo ya terrorism. Hakuna mtu ataleta kuweka pesa yake kwa terrorists.
Ndio.
Ndio maana Somalia inapitia changamoto, sababu watu wanaogopa kuenda kuinvest kule, sababu wanajua ya kwamba terrorist can take over anytime. Alafu ya mwisho, wacha kufanya kuoverpromise, wacha kuambia watu uta nita, hapana, fanya, sio tuta. Wacha tuta, fanya, tenda, uko kwa kiti, sio mambo ya sijui hapa na pale.
Ndio. Ndio.
Alafu tuache na mambo ya sijui two term. Hiyo first term rudi na scorecard, uliperform aje?
Ndio.
Hata mtoto muhula ya kwanza anakuja na, enzi zetu tulikuwa anakuja na report form, unaoneshwa ama report book inaonesha ya kwamba umepita kwa hii subject, umefail hapa, na ilikuwa ina determine ikifika third term, ilikuwa ina determine either unarudia ama unaenda mbele.
Ndio. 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 Ndio.
So usikue mwanafunzi mwenye hiyo tulifanya, lakini yeye yake hii anasema two term aachene nayo, ati ngumi ni mbwekse.
Hamkushika masikio hivi muone kama ume Ndio.
Wachana na hizo siasa, sijui ni zombo, sijui, wachana nazo, deliver.
Hizo acha nazo. Na atoe ODM kwa broad based.
Toa wewe, tuwache, watutaki broad based. Toa ODM kwa broad based, sisi tuko sawa kwa opposition, tuko tu sawa na ODM kutoka kwa broad based.
Ndio. Lakini sasa mko ndani. Ndio.
Najua Ruto hawezi toa, ni baba Raila Amolo Odinga kutoa. Sababu gani?
Ndio.
Ruto is desperately looking for that support.
Ndio.
Hana support, nani atamsupport? Hata akiangalia vizuri, labda apate support huko huko kwenyu Vihiga, lakini hakuna support huko anaweza pata.
Bwana Kayembe, ukiangalia vizuri hali ya sasa ya siasa humu nchini Kenya, je, unahisi kwamba Kenya iko kwenye njia ya udhabiti ya kudumu au kuna dalili za kuyumbayumba tena?
Kuna dalili za kuyumbayumba kwa sababu wananchi Kwanza kabisa wananchi walikosa imani na serikali.
Ni mingi.
Walipokosa imani na serikali, sasa imekuwa ni kazi ngumu kwa hiyo hiyo serikali kuja kujiredeem. Unaona? Na mtu yeyote ambaye anajihusisha na hii serikali, kuna uwezekano mkubwa hata kukampeni, hata kampeni. Maana watu watakuheckle kila mahali. So ni vizuri ninatabiri hapa hivi kwamba tukifika 2026 December, UDA itabaki shell. Kwa sababu hakuna mtu angependa kujihusisha na hiyo chama. Kwa sababu ukijihusisha tu na government, hata wakihama waende waseme hii tumetoa iliumiza wananchi, tunaleta ingine, bado itakuwa ni shida kubwa.
Itaji rebrand.
Hata wakisema sasa tumetoa ODM, tumetoa UDA, tumekuja na chama ingine ya broad based ili wananchi wasifikirie mambo ya ODM, wasifikirie UDA, bado watu wataona ni wale wale.
Ndio.
Kwa sababu saa hizi vile unaona michipuko ya siasa imeanza kutokelezea kwamba watu kama individuals wanasema hapana, sisi tutaenda hivi, sisi we don't stand for this. Chama ambaye inakuja kuabduct watoto, chama ambaye inashtaki watu kwa mashtaka kubwa kubwa, chama ambaye ime implement hiyo chama hatuko. So kabla tu saa hizi kuna watu tayari wako nje wanaongea lugha nyingine.
Ndio.
So kuna hizi alliances ambazo zitakuja zitipeane mwelekeo wa kisiasa Kenya hii. Watu wako desperately kuongoza kuangalia kwamba ni nani ambaye sasa tunaweza kuamini kwa hii nchi. Kwa sababu wale wametokelezea wote, hata kama watu wanasema mimi nitasimama, mimi nitasimama, lakini bado watu wanawapiga msasa. Unaona kweli huyu pia anaweza kutucheza ama namna gani? So ndio maana saa hizi kila mtu ako kwa ati ati. Hata wale wako kwa government wamejishikilia tu, wengine wako na loan.
Ndio.
Iishe. Loan ikiisha hivi utaona watu wako hapo, labda mtu aliingia akachukua loan.
Unasema wale ambao wako hapo wanasema niko na loan, nimechukua nikafanya biashara.
Akaona sasa nikitoka saa hizi labda nitafuata fuata nikose kulipa, nianze kuauctioniwa nyumba yangu, gari.
Ndio.
Ni vizuri mtu hii mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hizo ni loan watu wana service.
Ndio.
Wakimaliza kuservice loan utaona kila mtu anasimama anakonga kifua vile anataka. Kwa sababu hizi mahandouts zenye wanapea mbunge ndiye akuje huku, hizo haziko recorded mahali. Mimi ukiniambia umenipa 50 million. Sasa substantiate hiyo milioni iko wapi? Haiko kwa benki, haiko wapi? Sasa ulinipea hewa.
Ndio.
Unaweza simama juu niseme mimi sina deni yako bwana. Wewe fanya kile unaona. Na nijue vile nitaingia kwa handaki.
Ndio.
Nikae kwa handaki ukinitafuta unipate. Nasimama juu naongea, ukinitafuta niingie kwa handaki.
Unaona Bwana Amadi,
Ili hiyo pesa ndio tuoshane.
Nataka tumalize haya mazungumzo manake
Tuoshane.
unajua Bwana Amadi, wacha niseme kitu.
muda umeenda kwa kasi. Ndio.
Kitu inashangaza wananchi wengi na serikali ya William Ruto ni one. William Ruto is a very cunning individual or hiyo personality yake ya cunning. Sababu huwezi kuwa, unajua kitu inaniuma roho.
Ndio.
Hivi ndio mambo ya education ilianzanga tu hivi. Wakati Jomo Kenyatta ali make sure watu wengi wameingia serikali, wameingia shuleni.
Ndio.
Moi alipokuja akaanza kuyumbayumba na policies mbaya mbaya hivi. Policies mbaya, watu wengi wakawa truant na watu wengi wakawa dropouts.
Ndio.
Do you know the reason why maziwa ya Moi ililetwa? Watu nasikianga wanasema, oh, tulikunywa maziwa ya Moi. Maziwa ya Moi ililetwa sababu watu walikuwa wameasi kwenda shule.
Ndio.
Watu wamekataa kwenda shule. Sasa unaleta maziwa ya kuwabembeleza, mnaweza rudi shule sababu kuna kitu pia mzuri ndani ya shule.
Ni kwa maziwa ya Nyayo, ndio.
Ndio wakaleta maziwa ya Moi. Na Kibaki hakukuja na mambo ya maziwa. Kibaki alikuwa na akili, akasema kila mtu, Kibaki did the best economic empowerment. Kama ulikuwa unalipa school fee 5000 primary, akasema kwamba every household, kila mtu aende shule bure. Inamaanisha ile 5,000 ulikuwa unapata unapeleka shule, imerudi sasa, pesa iko kwa boma, iko kwa mfuko.
Ndio.
Hiyo umeempower watu. Sio hizi sarakasi tunaona machopa. Unaenda aje kuempower watu na chopa 10 na unatoa milioni 5 ama unatoa milioni 10.
Ndio.
Chopa 1 hour hiring chopa kuenda tu huko 250,000 kuenda huko na kurudi 250,000 chopa moja.
Ndio.
Hiyo ni per hour, na saa zingine wanakaa 4 hours, wanaenda empowerment program places tofauti.
Ndio. Ndio.
Let Ruto not try to play with issues to do with education.
Ndio.
Please, hatutaki kurudi hapo, tumetoka mbali sana. Huyu jamaa is gambling with everything. Ana gamble na life yangu na life yako Amadi.
Na maisha mengi zaidi. Nataka tumalize mazungumzo haya. Nataka wakati tunafanya closing remarks, kuna two areas ambazo ningetaka uweze kuangazia. Area ya kwanza tumekuwa pia tumezungumza sana kuhusiana na masuala ya kidini na masuala ya uongozi na vile masuala ya kikanisa. Na kuna mtu fulani alikuwa ametuambia kufikia Tarehe 2 hivi sisi naye dunia naye itakuwa imetamatika. Ikafika tarehe 1 naye akaweka nini statement akasema mimi hata nimeona hivi vitu mitandaoni huko na kwa redio nimesikiza huko. Lakini nianze na wewe Bwana Mandela. Je, kuna ahadi yote ya serikali ya sasa unayoona kwamba imetekelezwa kwa vitendo?
Ahadi
Wakati unanipa closing remarks yako.
kile ambacho ninajua, this government wameanza kufanya vitu a lot yenye huwezi fanya. Nasikia hata yeye mwenyewe amegundua, anasema watu wanamwambia ungengoja kwanza. Sio hivyo. If you want to implement policies and put them into action, please don't do them randomly. Do them one by one. That's why narudi kusema Kibaki hakugamble na vitu mingi. Alisema free primary education, wacha tukanyagia hapo. Hakuleta oh nitawaweka health free nini nini, akasema ya kwamba wacha turudi kwa mambo ya NGCDF.
Ndio.
Akaintroduce, akaleta pesa irudi kwa mambo ya constituencies, sababu wakati huo hiyo ndio ilikuwa ni kama devolve unit by then, sio saizi counties.
Ndio. Ndio, unit of government, ndio.
But nataka kubaliana na Ruto by the way. Unajua Ruto is implementing the opposite because he was against the constitution. So what do we expect from the guy who opposed the constitution? He will definitely do the undoable.
But you went there as experts.
Expert ni nani?
So you went as si ODM, you went there as experts.
Yule expert anatembea na chopa Mbadi. Let me tell you, the behavior of the experts ikiongozwa na Mbadi and Wandayi is wanting. Actually is worrying. Hawa watu should be dismissed.
Ndio.
Those positions, hapo watu wanasemangu Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Uhuru selected and appointed watu wanaitwa technocrats.
Ndio.
Lakini hawa watu, mtu kama Wandayi ameingia siasa, siasa ni two term. Badala ya kuimplement, hakuna stima from where I come from, not far from Wandayi, mahali penye Wandayi anatoka.
Ndio.
Na mimi sina stima in my village.
Ndio. Hauja apply?
Una hata ukiapply kuna caps.
Wewe enda vute stima kwako.
Wacha nikwambie, wanasema REREC.
Ndio.
REREC hii mambo ya rural and whatever electrification.
Ndio.
Kwa nini hizi vitu hata kama umeapply inachukua muda? Hizo ndio vitu anatakikana kuangalia. Ukiapply stima leo aemba kwako, haitakuja kesho ama next week.
Ndio.
Itachukua muda, kuna vitu watakuja kuangalia kwanza ndio warudi, na kuna pesa unalipia.
Na wewe ni jirani ya expert wa energy.
Corruption bado iko kwa Ministry ya Energy. Na mimi ni jirani wa expert. Yule expert anisaidii. Anisaidii. Yule sio expert. Wao watu sio expert. Hao watu walipelekwa hapo ku control political masses.
Ndio.
Hakuna mambo ya expert.
Hakuna mambo ya expert hapo.
ODM iliingia hapo kudhani ya kwamba watacool Gen Z.
Ndio.
Hiyo ndio tulikuwa tunadhani ya kwamba ati tuko na ile grip bado.
Wewe unataka kwenda kufinyilia wenzako chini.
Grip. Tukapata hiyo grip tulisha lose.
Umesha lose ile grade.
Hakuna grip kwa wananchi.
Asante sana. Asante sana asante sana.
Gen Z wako kivyao.
Mkaemba, kwa maoni yako nadhani kwamba wananchi wa kawaida wanayo nafasi ya kweli ya kushinikiza uwajibikaji wa viongozi au wanatumia watu kama ngazi wakati wa uchaguzi? Unapotupa closing remarks zako.
Sasa wakati huu hata sasa tunafurahi kwamba wananchi wameona kumbe ukipitia mateso unakuwa unaelimika. Saizi hata ni ngumu sana mtu kukuja hapo kujificha kwa chama. Itakuwa ni vigumu kujificha kwa chama. Itakuwa ni mtu huyu ambaye
Hao wamejaribu kuficha kwa broad base imekataa.
ile kusema ati sisi ni ODM, baba alikuja akashika hapa mtu mkono, hiyo vitu inaenda ikiisha.
Ndio.
Utashika mtu mkono, wananchi wakwambia hii ni yako, sisi hatuko. Sisi hapa tulijipanga tayari ni Khaemba tunapea. Sasa ikifika wakati ambapo mwananchi atajua kwamba hapa nadanganywa, sasa hapo ndio tutaanza kuongelea juu ya democracy.
Ndio.
Kwa sababu sasa tutaanza kupata viongozi ambao tunataka. Tena mambo ya vyama na miungano. Hizi vyama na miungano inakuja kwa sababu ya betrayals. Ukienda betrayal, kama umekuwa betrayed, sasa unaweza uwezi kurudi tena.
Kama jinsi wewe ulivyofanyiwa.
Kwa sababu
Si useme kama nilivyofanyiwa.
kama vile mimi nilivyofanywa.
Ndio.
Unaona wengine kwamba ukiona tu chama kikubwa, nilitaja hapo mambo ya ORPP na party primaries ni 22nd of April.
Ndio.
Ukiona chama imeweka party primaries 22nd, toroka hiyo chama, toroka kabisa, kwa sababu wako na candidate ambaye wameficha.
Ndio.
Mtafika huko hakuna nomination, ukifika saa 6 wanasema tumechukua kamati. Sasa wewe labda unajua kabla mfike party primaries huo mmekuwa mmejiandaa na ma agents nini, usafiri, vile mtaleta watu kwa polling centers.
Ndio. Ndio.
Ukute umetumia pesa mingi kuandaa, kujiandaa kwa hiyo uchaguzi. Sasa ukute hiyo siku hakuna uchaguzi. Wamechagua tayari mtu kutoka kwa head office. Ati office imeleta fulani.
Ndio.
So unaona umeenda hasara, umejapata ticket. Ukianza kusema tunarudi kwa chama kingine ama utafute independent, wananchi imani yao imeisha. Sasa unaona unakuwa irrelevant kwa siasa.
Ndio.
Ikiwa ni vizuri hizi miungano na vyama sikuje.
Ndio ili kwamba kama tuko kwa muungano na kuna vyama kama 10, mtu awe na options kwamba hii imeweka nomination tarehe 22 na wachana nayo, unachukua na yenye ina nomination tarehe 10 ama yenye haina.
Ndio. Ndio.
Ili uende tu ukijiuza wewe mwenyewe kwa watu, wewe ni nani.
Ndio.
Ndio watu wakupigie wewe, watakuwa na uwezo wa kukufikia kuliko kupigia chama.
Kwa hivyo wewe kwa closing remarks zako unasisitiza kwamba wananchi wasiende na vyama, waende kivyao kama wananchi huru.
Wasiende mtu angalie, muangalie mwananchi mwaniaji.
Kwa hivyo natumai Bwana Mandela umeweza kusikia kwamba vyama sasa hivi hata kama ni broad based ODM, umekataa kwamba mko kuwili, kuna one term, kuna two term, lakini umesema kwamba mtaambiwa tarehe 10. Na Kaimba amesema ikifika tarehe 20 something hapo, kama unaona tunaendelea nomination, sisi tunasubiri yenyu tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027. Hapo ndio mtatoa mwelekeo.
Tarehe 10 ni expiry date ya experts. Expiry date ya experts. Na sisi, wacha nikwambie,
Hao experts wanataka kwenda kuchaguliwa tena.
experts ni tarehe 10. Sijui kama wataenda kuchaguliwa ama watakaa kwa hizo viti. Kitu najua, siasa ikifika wakati wake, tutarudi kwa uwanja na tung'ang'ane kwa viti tofauti, nyadhifa tofauti tofauti ambazo tunazitafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wakati huu kitu inanisumbua akili. We want William Ruto to deliver. Hizi aeke hizi vitu sawa.
Ndio.
Hata kama ni experts, so kama wako serikali tafadhali.
But remember also we are also watching. Na the fact is there that nyinyi watu mko kwa broad-based government. So if we'll not deliver, we'll also count you being part of non-delivery.
Which party?
ODM.
ODM
Not ODM. You will hold Mbadi, Wandayi, Askul, Oparanya and Joe
No, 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 no.
itachukua wakati mgumu sana kuwatoa.
accountable. Not us.
Your party leaders already told us is in broad-based government until 2027. And then we'll discuss hiyo mingine baadaye. SG akasoma statement juzi mlipokutana huko la Kakamega pia.
Ndio nasema we have people, hao watu walikuwa walipeanwa.
Akasema the same thing. Mkakuja hapa Nairobi mkafanya mkutano mkatuambia the same thing. So if the government does not perform, it means even you ODM haven't performed.
By the way, how do you expect ODM to perform implementing another manifesto which wasn't originated from the ODM?
Are you in broad-based government? No, it's just yes, it's just a yes or no.
Broad-based haimaanishi ya kwamba ninasema we are trying, by the way, the experts who are donated, they are trying.
No, I'm just asking a simple question, a yes or no.
Mandela is not in broad-based. I'm not in broad-based.
I'm asking, is ODM in broad-based government? Yes or no?
It is ODM is not in broad-based. It is the experts donated to the government.
So you are contradicting what Raila said.
Wachana na hiyo kitu. I'm not contradicting. I'm trying to explain what he said.
So you contradict the agreement you signed with the 10 points.
10 points agenda kama haijakuwa implemented, wacha niseme hivi, just to go back to your point, I know where you want to nail me.
Ndio.
Number one, ODM iko kwa kitu inaitwa ushirikiano na UDA government.
Ndio. Ndio.
Hii UDA ushirikiano yetu tuko na 10 points agenda.
Ndio.
Hizi 10 points agenda ikifail kutimizwa inamaanisha we are not going anywhere with that document.
Kalamu ya Sifuna imetik tik ngapi kwa hiyo 10 points?
Bado hajatika hata moja. Police brutality kwa nini? Mambo ya kufande kupatia nini? Kupatia counties pesa haijakuwa.
Kaiba, maliza hii maneno tuende nyumbani. Maliza hii maneno tuende nyumbani.
ODM itakuwa vigumu sana ODM kujitoa kwa hii kesi.
Hii ni mtego.
Hii kesi ni ngumu kwa sababu Ruto akiwa juu ya gari alikuwa anasema Handshake Brothers.
Hii ni handball. Ndio. Ndio.
Handshake Brothers. Alikampenia na Handshake Brothers. Do you know yule mtu tuko naye kwa upinzani? Ni Gachagua.
Ndio.
Gachagua ni prefect. Na yeye ndiye amejua hii mambo ya broad based vizuri sana.
Ndio.
Sasa ile siku ataanza kusema sasa kampeni imefika, anaongea juu ya broad based government.
Ndio.
Wale wako huko kujitetea tu kusema hatukukua itakuwa ni kwanza ukijitetea utakuwa unamaanisha ule mwenye yako anapata scorecard.
Ndio. Itakuwa ni vigumu sana. Ndio. Ndio.
Kwa sababu tukiwa na wewe nitakuwa nasema wa broad based ndio wametuletea hii shida.
Ndio.
Sasa itakuwa ni ngumu sana kujieleza. Ndugu, kama kabla ifike 2026 August hapo hivyo, yafaa ODM hiyo imetoka kwa hiyo vitu kabisa.
Ndio. Na ijitoe mapema na ituambie ndio.
Ianze unaona 2026 August tulikuwa tumebakisha 1 year tu. Sasa August wasafishe jina yao waseme tulienda huko lakini huyo jamaa sio wa kueleweka, hata sio wa kushauriwa.
Wakuja wasafishe roho za watu. Ndio.
Hapo watu wanaweza kuwahurumia. Lakini muongoje ifike 2027 April. Mtoke sasa mseme tumetoka comfort zone tutakuja kutafuta.
Ndio.
Kila mtu mtabrandiwa kwamba ni part of the failures of the government.
Shangazi yangu siku moja kule mashambani Sirenda aliwahi kuniambia ukiona mke ametoroka ndoa yake amekuja nyumbani, alafu anakuambia mume wangu ni mdhulumu.
Yeah.
Anakuuliza hawa watu wawili wamelala kitanda kimoja na wakajifunika blanketi moja, mambo yao sio unaingilia sana. Kwa hivyo Tunajua sasa ODM na chama cha UDA wamejifunika kitanda, wamelala
Ah.
Sasa hatuongei sana,
kitanda kimoja na wakajifunika blanketi moja.
Ah,
Tuongei sana.
hatuongei sana.
ah.
Tutajua wanajua ile vitu ambao walijifanyia wenyewe kwa wenyewe pale walipopatana. Mgenge, asante sana kwa kuwa ndani. Pauline, asante sana. Fellow Kips Kemboy, alafu kuna huyu anaitwa Bwana Benson Isaya Kuluche, Sara Mukoya, alafu na Duncan Chanzu, Amani Mulanda, daktari mwenyewe Wilson Muyanda pia, alafu kuna Minister Mutua, Emma na Emma, Honorable Victor Mienda, alafu Masi wanasikiliza kipindi ya Amka na Mtaa tunapomalizia malizia. Kuna Florence Nekesa wa Riruta Satellite pia tuko pamoja zaidi. Alafu kuna Modi Mulanda anasema yuko ndani ya show anafuatilia kwa kipindi tena kwa uzuri zaidi hapa ndani ya makala Amka na Mtaa tunapokuja kupiga piga gumzo za mwisho mwisho. Abraham Lokorito pia tuko pamoja na sana hapo kwenye kipindi. Kuna Legul pia nimekuona hapa, alafu kuna Bedsita Prezo pia nimekuona hapa ndani ya 99.9 FM. Mchungaji Njoroge Jichopevu pia anasema niko ndani nafuatilia mjadala wa leo. Asante sana kuweza kuwa ndani ya kipindi asubuhi ya leo. Muda unaturuhusu tu ndugu mpenzi msikilizaji wangu kuweza kuandalia kwa asubuhi ya leo. Henry Olum pia tumekuwa pamoja na wewe. Paul Nambwani Juma na Martin Wanjiru sana, alafu Njati Timothy na Clinches Billy Keiki pia tuko pamoja sana. Alafu kuna mchungaji Njoroge nimekuona. Elvis Liosi Luseno pia nimekuona. Alafu kuna Daniel Mwema pia nimekuona hapo kwenye kipindi ya asubuhi ya leo. Mwena asubuhi njema na siku njema. Na asanteni sana bwana Fred Kaemba, asante sana bwana naitwa nani Nelson kwa kuweza kupiga katika studio zetu.
Asante.
Tunafunga mjadala wetu wa leo moja kwa moja, na ni dhahiri kwamba nguvu ya madaraka bila uwajibikaji huzaa ukosefu wa udhabiti. Nguvu wa madaraka bila uwajibikaji basi huzaa ukosefu wa udhabiti. Ndio mahali tunamalizia kipindi chetu asubuhi ya leo.
Mhm.
Lakini bwana anaitwa nani? Lakini bwana